Pascal Msigala, mwenyekiti jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Njombe na Nyanda za Juu Kusini A, kwa maana ya mkoa wa Iringa, Njombe na Ruvuma.
Yes. Okay.
Ndio.
Tukianza moja kwa moja, maduka yamefunguliwa, hayajafunguliwa?
Kwa mujibu wa ofisi yetu maduka sasa yanapaswa kuwa yanaendelea. Hatujatoa maelekezo yoyote yanayosema biashara zisifanyike.
Zile taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao kuanzia jana, wewe umezipata zile?
Kimsingi tumekuwa na majukumu walau ya changamoto za misiba na hapa na pale, lakini taarifa hizo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii. Ndio.
Zina ukweli kiasi gani?
Ukweli kwa taarifa zile zilizopo hazijatokana na ofisi yetu. Kwa hiyo ofisi yetu ya jumuiya ya wafanyabiashara haina utaratibu huo wa kuleta migomo sasa hivi, hapana.
Unaposema hazijatoka kwenye ofisi yenu, mimi nashtuka kidogo, kwa sababu zile ndio ambazo zimemuibua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila kuzungumza na vyombo vya habari na kutolea ufafanuzi kwamba jamani, msifanye hivyo, hili jambo linazungumzika, tukae meza moja tulizungumze vizuri.
Kimsingi labda nieleze tu kwamba tumekuwa na mazungumzo na majadiliano ya kutosha na serikali yetu na tunaendelea na mazungumzo hayo. Sio tu kuanza jana, hapana. Hata nyuma kabla ya mwezi wa 5 tarehe 17 tumekaa pale Dar es Salaam kwa mkutano na waziri mkuu. Sio kwamba ndo tulikuwa tunaanza pale. Ni changamoto tu ilitokea baada ya kuwa tumezungumza, lakini basi baadaye uzalendo ukawa tumezidiwa. Tukaona tukae tena kwa pamoja baada ya kutokea ile changamoto pale Kariakoo. Na hata ingekuwaje, tuseme kila jambo lina chanzo chake.
Mhm. Yeah.
Kariakoo biashara ya Tanzania ndio chanzo chake pale.
Yes.
Biashara ya Tanzania nzima Kariakoo ndio msingi wake pale. Hivyo tumekuwa na kikao pia wiki iliyopita baada ya kusomwa bungeni na Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba bajeti ya nchi yetu.
Mm.
Na tunatambua wazi na sisi kwamba bajeti ikishasomwa pale, maana na sheria mbalimbali, miongozo mbalimbali inatolewa pale, inapitishwa tayari na inajadiliwa sasa.
Ndio.
Sasa tulitegemea yale ambayo yalitokana na mkutano wa mwaka jana chini ya kamati iliyoundwa na waziri mkuu kwenye mkutano wetu pale Dar es Salaam, tulitegemea mengi yangeweza kuendelea kwa sababu tulishazungumza mwaka jana kwenye kikao na mengine yakafanyiwa marekebisho kama ulivyoona. Kuna sheria zilifanyiwa amendment, sheria ya fine au adhabu za TRA kutoka milioni 4.5 ikarekebishwa ikawa milioni 1,500,000. Ni matokeo ya mkutano ule, na mwaka jana ikarekebishwa pale pale. Tumeendelea kutembea hivyo mpaka sasa. Kwa hiyo tulikuwa na makubaliano mengine tena kutokana na kamati ile iliyoundwa chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya wajumbe 14, 7 wakitoka kwa jumuiya ya wafanyabiashara na 7 wakitoka serikalini. Kwa hiyo makubaliano yale tulitegemea yangeweza kuendelea kwa sababu pamoja na yote yaliendelea kutafutwa machangamoto mengine ikiwa yapo ili yaondolewe pia. Hii ni kamati nzuri sana, sisi tulifurahia, na nakumbuka mimi nilikuwa wa kwanza pale kwa waziri mkuu kueleza kwamba ni vizuri tuunde kamati ambayo itakuwa na tija. Kama utakumbuka kwenye mkutano ule mimi nilieleza iundwe kamati itakayokuwa na tija ya kutatua, ilete solution kwenye biashara za Tanzania. Na tunashukuru waziri mkuu akachukua na tukaunda ile kamati. Na tulitegemea sana kwamba inaleta solution kwa sababu baada ya pale kamati haikufanya mawazo ya pale Kariakoo tu, hapana. Kamati ile imekuja mpaka mikoani. Tumeingia mpaka Makete, mpaka Ikonda kwenye vitongoji, vijiji vidogo vya biashara. Tumeenda kuzungumza, kusikiza changamoto zao ni nini. Tumeingia Wanging'ombe, tumeingia. Kwa hivi changamoto nyingi zikawa zimekusanywa. Na baada ya kukusanywa zile changamoto zikaenda kutengenezwa sasa ili kupata hoja nzito ni zipi, kwa sababu zingine zinafanana kila mahali walau. Baada ya kuchukua zile hoja na kuenda kuzifanyia kazi, ndipo zikapatikana hoja 16.
zingine nje na zile ambazo zilikuwa 12 zilibaki mwaka jana kwenye maelezo yetu. Kwa zile 12 tukijumlisha na hizi hoja 16 ambazo zimepatikana kutokana na kuzunguka mikoa 19 ya Tanzania bara na mikoa miwili ya kule Zanzibar, jumuiya ya wafanyabiashara wametuzunguka.
Ndio.
Zile hoja zilivyounganishwa safari zikawa hoja 28. Na hoja hizi 28 zimekusanywa sio tu kupitia jumuiya ya wafanyabiashara peke yao, ni kutokana na ile kamati yote tukishirikiana bado chini ya uongozi wa mwenyekiti Livembe na yule ndugu wa kutoka serikalini, kusanya hoja zote hizo na zimechakatwa. Kuna wiki nzima kabla ya bajeti hii kusomwa, jumuiya ya wafanyabiashara kupitia viongozi wake tumekaa Dodoma wiki nzima, tumekaa na kamati ile, tunajadili na kuchambua na kuona hipi inaingia sasa na yale ambayo mwaka jana yalionekana yameahirishwa yale 12. Kwa mfano niseme tulizungumza hoja za VAT. Mwaka jana tunashukuru walitusikiza mapema pia, wakatoka milioni 100 na kwenda milioni 200. Na tukakubaliana maombi yetu wafanya biashara ni kwamba tutoke kwenye kiwango cha milioni 100 twende milioni 500, ianzie pale mzunguko wa milioni 500 ndio uanze kuingia kwenye VAT kulingana na biashara zetu zilivyo Tanzania sasa hivi. Kwa tulikubaliana na serikali akasema sawa, tuondoke hatua kwa hatua. Hatuwezi kuondoka tu kutoka milioni, unakumbuka ilikuwa milioni 40 ikahama mpaka milioni 100.
Ndio.
Ni maombi yetu, serikali isikiliza vizuri. Na sasa tumeona kulingana na wakati huu tena hatuwezi kutoka milioni tena 100 kwenda moja kwa moja 500. Serikali ikatuambia tunaomba twende awamu kwa awamu, hatua kwa hatua. Tukasema ni wazo jema, nayo ni hatua sisi tunaiona. Tukaenda milioni 200. Na sasa hivi tulitegemea mwaka huu kwa makubaliano yale yale tutatoka milioni 200 kwenda 300. Ni hatua tulitegemea inapigwa. Sasa baada ya kuona hatua kama zile, mwaka huu mheshimiwa hajaziingiza kwenye kablasha lile la kupeleka bungeni.
Ndio. Ndio.
Maanake halitajadiliwa tena hilo. Linaachwa. Tukaona sasa inakuwaje? Na ndio maana tukaitana kikao cha dharura kukaa pale Dar es Salaam wenyewe na kusema sasa kwa hoja kama hizi zimesimama, hazijaenda kujadiliwa tena. Maanake hakuna sheria itazungumzia tena jambo hilo. Na utaratibu wa nchi yetu tunaujua kwamba ili sheria iweze kupitishwa lazima ipite kwenye mikono ya bunge. Bunge liridhie, likiridhia bunge ndipo ambapo inakuwa sheria tayari inatumika. Kwa hiyo tulipogundua hilo tukaona tukae tujadiliane. Huyu ndugu hajaingiza huku, yale tuliyokaa yote hajayaingiza, tufanye nini? Tunashukuru baada ya kukaa wenyewe tumejadili, na ndipo mliona kwenye media mmepata taarifa kwamba tumekubaliana kwenye mazungumzo yetu, tunaondoka kwenda kukaa na kamati ya bunge ili tuwaeleze pia nao kwamba tuna mawazo kutoka private sector hii yetu ya wafanyabiashara. Tuna mawazo haya ambayo tulizungumza, ni vizuri na ninyi mkayaangalia kama wawakilishi wa wananchi na wafanyabiashara wenyewe wa bunge, ili kuona hii, ili twende vizuri tufanyaje. Kwa hiyo hoja zetu tukawa tumezibeba tangu siku ya Jumatano, tunakusudia twende wapi? Bungeni. Bahati nzuri na bunge likatoa dirisha kabisa tena. Nafikiri mmeliona dirisha katoa la kwamba basi wale wenye mawazo kwa ajili ya bajeti hii wayalete. Maanake sisi tuko tayari. Na tunashukuru tukapokelewa tayari tangu Alhamisi. Kikao kimeanza pale Dodoma kukaa pamoja na bunge, kamati ya bunge na jumuiya ya wafanyabiashara. Tumekaa na kikao kimeendelea Ijumaa, na tunashukuru sana kwa sababu vikao vimeendelea vizuri mpaka sasa. Na ni matazamio yetu leo Jumatatu tafikia hitimisho la kuona lipi linapita katika hoja zetu 28 na lipi limebaki katika hoja zetu 28 limesogezwa mbele. Tulikuwa na mambo, labda nieleze wazi kwamba mwaka jana tumekubaliana kwamba yako mambo hapa bandarini ndio yanayopelekea sisi kupata changamoto kwenye biashara za huku ndani. Mambo hayo tukawa tumeeleza ni vile utaratibu uliopo unaosema Afisa atafika hapa atakufanyia makadirio kwa kontena la simu hizo hizo nilizobeba mimi na wewe mtangazaji, mfanya biashara, na wewe ukabebe kontena hilo hilo moja.
Mm. Ndio.
Wote tutoe China hilo kontena la simu tulilete hapo Dar es Salaam. Tutaondoka na ushuru tofauti tofauti. Sasa hilo ndio jambo tukasema hili sio sawa. Kama wote tumebeba aina moja ya kofia, alafu ushuru tulipe tofauti tofauti, tena sio kwa kiwango kidogo, tunatofautiana hata milioni 50, mnatofautiana hata milioni 20 kwa kontena la aina moja. Tukasema hii sio sawa, na mapendekezo yetu tukasema tupate bei elekezi ambayo itakuwa haina majadiliano,
Ndio.
bei ambayo itatufanya ninapoagiza mzigo najua ushuru wangu ni huu hapa. Kwa hiyo hata kabla mzigo haujafika Dar es Salaam, mimi tayari niwe tayari nina uwezo wa kulipia. Sio nisubiri mpaka tuje tukae ukokotoe mahesabu kiugumu mpaka uniletee shida mpaka naona kwamba sasa hapa tufanyaje yani.
Mm.
Hapa kuna hela nitakuwa zilipwe zingine kwenye system, kwenye mfumo, na hela zingine zisilipwe ndani ya mfumo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira hayo ambayo sheria imetoa uhuru, uwazi wa mtindo huo, ina option hiyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyapeleka bungeni, tuliyapeleka serikalini malalamiko yetu kwamba turekebishe hilo eneo ili tuende vizuri. Katika taifa hili lazima niseme ninachokiona. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara kwanza tunaamini kama taifa letu litaingia kwenye shida yoyote ya machafuko, wa kwanza kuathirika tunajiona sisi ni waathirika namba moja kabisa kabisa, kwa sababu kwanza tumewekeza kwenye nchi vya kutosha, tukiamini Mungu ametufanya sisi wa Tanzania hapa ndio kwetu.
Ambao ni wafanyabiashara. Mm.
Kwa hiyo tusipowezesha taifa hili kuwa imara kiuchumi,
Mm.
serikali ikaweza kuwahudumia watendaji wake kwa kuwalipa mishahara vya kutosha, mfano wa taasisi ya jeshi, taasisi ya polisi, ndio wanaosababisha tunawekeza kwa amani, kwa sababu tunapaamini hapa Tanzania.
Mm. Okay.
Kwa sisi ni namba moja kutaka nchi hii kae kwa amani na utulivu.
Mwenyekiti, jeshi la polisi limetoa taarifa yake kwamba linawasaka wote waliozusha taarifa hizi ambazo nyinyi jumuiya mmezikataa, sio taarifa zinazotoka kwenu. Ili hadi taarifa hizi ambazo zinaitwa za kizushi zimezaa yote haya ambayo tunaita sasa yamekuwa maridhiano ambayo yameanza kuonesha dalili njema kuelekea kuhitimishwa kwa bajeti siku ya kesho.
Naam.
Unaona kuna haja ya kuwatafuta hawa waliozusha taarifa hizi ambazo licha ya kwamba ni za kizushi lakini zimezaa matunda mema kweli kweli. Kuna haja hiyo?
Niseme tu kwamba tunaposema zimezuka, wamezusha namna gani? Na kuna mahali fulani sijaelewa. Kwa sababu nataka niseme taarifa hii sio za kizushi. Labda uzushi unaokuja ni kwamba tumetangaza mgomo. Huo sasa hiyo ndio uzushi.
Ndio.
Lakini hoja kwamba wafanyabiashara hazijaingizwa kwenye bajeti, sio uzushi, si ndio ukweli wenyewe?
Kutangaza mgomo ambapo nyinyi mnakataa, mjatangaza mgomo huu.
Naam. Huo sasa ndio uzushi huo.
Ndio.
Naam.
Ndio ambao umepelekea yote haya ambayo leo hii tunaona kamati ya bunge inakutana na wafanyabiashara. Kuna haja ya kuwatafuta hao ambao wametengeneza hizi taarifa za kwamba leo hii wafanyabiashara wanakwenda kufanya mgomo. Kuna haja hiyo?
Kwa busara yangu mimi naona hamna haja, kwa sababu nawaza kama tunapowasaka wale, jambo lenyewe kama lipo lenyewe lipo tu, na kama halipo halipo. Lakini ukweli ni kwamba wafanyabiashara wana mapendekezo yao hayajaingia. Kwa hiyo kama hajaingia, si ndio ukweli wenyewe? Ila nyongeza ya kusema kuna mgomo, hii ni mapokeo tu naona ambayo watu wengine wameweza kupokea na kuumia na kuona sasa tunafanya ni katika kuhangaika tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa busara tunaweza kuona kwamba hamna hata ulazima wa kubaki tunapambana na kitu ambacho hakipo. Tupambane na kile ambacho tunaona ni suluhisho la kudumu ili tuendelee kufanya biashara kwa amani.
Okay.
Hilo ndio sawa sawa.
Okay.
Mimi naona jeshi la polisi hawana sababu ya kupambana nayo.
Kwenye yale mapendekezo ambayo nyinyi kama wafanyabiashara mliyapendekeza 28, umesema hata moja pia halijapelekwa kwenye bajeti ya serikali ambayo inajadiliwa sasa hivi.
Naam. Ndio.
Nyinyi mlitamani mangapi yaingie kati ya hayo ama yote 28?
Kimsingi kama tunavyosema haya mambo ni mchakato.
Ni kweli.
Kwa kuwa ni mchakato, tuko tayari kabisa kuona kama mwaka jana tulivyoona yaliingia machache 9 katika yale 9 ongeza 12 tunapata 21.
Yeah.
Yaliingizwa 9. Na katika 9 12 yakabaki. Tulilizika na biashara zimeendelea vizuri kabisa. Na tukasema kwa sababu ni mchakato, maanake mwakani tunaenda hatua kwa hatua. Na tukaona baada ya kukaa, yani sio sisi tu jumuiya ya wafanyabiashara, kati ya serikali ile kamati na sisi tumekubaliana na kuona kwamba tuendelee kutafuta vingine visababishi vya chokochoko kwenye biashara. Na ndio sababu sasa tukaona timu ile imezunguka nchi nzima, mikoa 19 ya Tanzania bara, sio kitu kidogo Ni muda mrefu mnatumia gharama kubwa, shilingi ngapi mnatumia bwana wewe?
Kabisa. Nyingi sana.
Kwa hiyo tukaona basi ni vizuri na zikapatikana hizo sasa 16. Kwa hiyo hata leo tungekuta walau kuna hoja 8 katika 28. Kwetu sisi tunapokea kwamba ni hatua. Ni mawazo mema na ni nia njema ya kufanya biashara iwe tulivu Tanzania na tuendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo sisi hatuna idadi ya kusema tunalazimisha ingie hii ngapi wala ngapi. Ila tunataka kuona pia nia njema ya kufikia kufanya biashara kwa utulivu Tanzania.
Okay. Na mwisho kabisa kwa kumalizia.
Kabla hujamalizia, Brown, nataka kusikia kutoka kwa mwenyekiti.
Yes, naam. Ndio.
Mwenyekiti, kuhusiana na hili ambalo limezushwa sasa la kutaka wafanyabiashara, yes, kutaka huo mgomo.
Mgomo. Naam.
Kuna namna yoyote ambayo limewaathiri wafanyabiashara au nyie mmelichukuliaje, au imekuwa ni namna ambayo ime boost kidogo userious wa hili jambo, ambacho kitu ambacho labda kama ulivyosema hakuna haja ya kumtafuta nani ambaye amesambaza huu uvumi. Kuna namna ambayo labda nyinyi wenyewe mmelitengeneza kwa namna moja ama nyingine, kuna mazingira fulani ambayo labda anaweza akatengenezeka kwa jamii ambayo labda ni wafanyabiashara au wale ambao si wafanyabiashara, kwamba kama hakuna ule userious wa kwamba sasa tunataka kweli tupate nani ambaye amesambaza hizi taarifa, hiyo sasa ina userious kiasi gani, au nyinyi mmelichukuliaje, yani kuonyesha kwamba hili ni jambo ambalo labda halikutakiwa kutokea hata kama kuna ukweli ndani yake kwenye kile ambacho kinatakiwa au kilikuwa kinashinikizwa kwenye mgomo, si ndivyo?
Naam.
Yes. Sasa nini hasa nyinyi ambacho mlikifanya baada ya hili kutokea, lakini vile vile kuna namna limeathiri wafanyabiashara kwa namna yoyote ile?
Yeah, of course ndani ya hoja hii kuna maswali mengi mengi kidogo napaswa kuyajibu.
Ndio.
Kwanza namna iliyoathiri imeathiri pakubwa, ndio. Kwa sababu kwanza imekatisha mawazo ya waliotaka kwenda kufanya biashara leo Dar es Salaam.
Ndio.
Imepunguza tayari hiyo. Kwa hiyo athari ipo kabisa. Na mtu ameanza kupanga vinginevyo, kitu ambacho hakikuwa hivyo na hakiko hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii ni athari pia. Na kimsingi pia nizungumze kwamba baada ya kuona mambo kama haya, sisi hata hatua ya kuja hapa sasa ni hatua pia ya kutaka kuwafanya wafanyabiashara waendelee kufanya biashara kwa amani. Yaani waendelee kwa utulivu, kwa sababu kwanza tumetoka mbali na tunaamini tunakwenda vizuri na tutaendelea vizuri. Kama nilivyosema, leo baadaye tunategemea kupata kikao, matokeo ya kikao chetu, na kesho tutasikia kwenye bajeti Mheshimiwa Mwigulu ameingiza kitu gani. Tunategemea kusikia hayo. Na baada ya hapo tutakuwa na vikao. Sisi tunapenda meza ya duara kwa kimsingi.
Meza ya mazungumzo.
Naam, tunapenda sana hiyo.
Yes.
Ndio.
Na tunaamini baada ya bajeti kesho kuhitimishwa tutakuwa na kikao tena. Tunapenda vikao sana.
Okay.
Kwa hiyo tutakaa ili kutafakari na kuona mwaka huu nini kimekwenda, nini kimebaki. Tufanye nini ili kuwaeleza wenzetu ama kuwaonyesha wenzetu umuhimu wa hoja gani
Okay.
ambayo itakuwa imebaki.
Sawa sawa.
Okay. Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara ambao sasa hivi wanakusikiliza, lakini pia unaweza ukatumia nafasi hii pia wito wako kwa serikali wakati mchakato huu ukiendelea?
Naam, asante sana.
Naam.
Nianze tu kwa kusema kwanza, wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kukiamini chombo chetu. Sisi bado tuko imara sana na hatujakata tamaa hata robo, kwa sababu kwanza tunatambua umuhimu wetu kwa taifa letu. Kama nilivyoeleza, waathirika wa kwanza wa changamoto yoyote hapa Tanzania, sisi tunajiona sisi ndio tutakuwa wahanga wakubwa, kwa sababu ndio wawekezaji wakubwa wafanyabiashara kwenye taifa hili.
Okay.
Kwa hiyo waendelee kufanya biashara kwa amani na kwa utulivu, na waendelee kukiamini chombo hiki, kwa sababu kipo kazini na kila wakati kuona kwa Mambo yote yanakwenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni wito wangu wa kwanza kwa wafanyabiashara mpaka sasa, na wasikate tamaa kwa namna yoyote, na waondoe pressure, mahangaiko waondoe. Tuko imara, tutaendelea vizuri kabisa. Na wito wangu pia kwa serikali yetu, zama zile za kutokuaminiana zimepitwa na wakati.
Okay.
Zimepitwa na wakati sana. Kwanza kumwona mfanyabiashara kama mkorofi kwenye taifa hili, unakuwa hututendei haki.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niombe serikali yetu na watendaji wa serikali wameaminiwa washike madaraka kwenye nchi hii, na wao wawaamini wengine kwamba tuna nia njema wote kwenye taifa hili.
Yeah.
Unajua shida inaonekana kama wengine hawana nia njema kwenye taifa hili. No. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, tuendelee kuaminiana na tuendelee kutakiana mema. Mimi naamini hata wenzetu waliokaa kwenye madaraka sasa hivi na wao kesho ni wafanyabiashara watarajiwa. Yaani wakishastaafu tu siku na ukomo kule, watakuja kwenye biashara na wao watawekeza kama tunavyosema sisi hapa tunawekeza.
Yeah.
Na wao pia hawatataka uharibifu wa uwekezaji wao wowote kama tunavyotaka sisi. Kwa hiyo waendelee kutuamini na sisi tunaendelea kuwaamini, jambo hili litafikia mwafaka mzuri. Tuendelee kuboresha siku hata siku, kwa sababu tunaamini hakuna siku changamoto zitaisha kabisa, ziwe hakuna, hapana. Tunaamini hicho kitu na tunauelewa huo. Kwa kuwa tunauelewa huo, basi na wenzetu nao sasa watuamini kile tunachowapa, tuko serious nacho, kwa sababu tunaamini kinakwenda kutengeneza mazingira mazuri.
Okay. Nakushukuru sana kwa muda wako na tunakutakia ushiriki mwema wa kikao kinachoendelea Dodoma kwa namna moja ama nyingine.
Asante mno. Asante, mimi naamini Mungu ni mwema, atatuwezesha, lakini tutaendelea kupeana up to date zinazoendelea katika eneo hilo la biashara.
Yes.
Asante sana.
Yes. Asante sana.
Naam.
Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru mno.
Sawa, acha tukukumbuke.